Ya Mombasa, kaunti hiyo inapojiandaa kwa uchaguzi wa ugavana Jumatatu ijayo.
Odinga anazuru eneo hilo akilenga kutoa msukumo wa mgombea wake wa ugavana kwa chama cha ODM Abdulswamad Sharrif Nassir. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kutoka huko. Hujambo Mtalaki, tueleze jinsi maandalizi yalivyo kuhusiana na ziara hiyo ya kinara wa ODM Raila Odinga.
Na asante sana. Maandalizi yanaendelea kupamba moto katika kisiwa hiki cha Mombasa, tayari kuweza kusikia kile ambacho kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, ziara yake ya kwanza katika jimbo hili la Mombasa kuweza kutoa baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Na ukiweza kuangalia kando kando utaona kwamba kuna wafuasi wa Azimio pamoja na chama cha ODM ambapo waliweza kujinyakulia nafasi 5 kati ya 6 za ubunge katika kisiwa hiki cha Mombasa, tayari wakionekana kutiririka katika sehemu ambayo wanakuja kufanya mkutano huu, mkutano ambao unawaleta pamoja pia wajumbe pamoja na wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Lakini hapa nilipo nipo na mmoja wa wakilishi wadi ambaye pia ni mmoja wa viongozi katika kaunti ya Mombasa. Tueleze Bwana Fadhili, labda ziara ya rais Raila Amolo Odinga labda inagusia nini hii leo?
Asante sana. Twashukuru sisi kama watu wa Mombasa kuwa ni wa kwanza kumpokea the fifth president of Kenya hapa kwetu Mombasa, maana tunaelewa kuwa petition imepelekwa tayari. Mheshimiwa Raila amekuja Mombasa kwanza kutupa asante kama watu wa Mombasa kwa kuweza kupeana wajumbe ambao tumeweza kupeana pamoja na elected MCAs ambao tumeweza kupeana ndani ya chama cha Azimio, na vile vile Mheshimiwa Raila amekuja kutueleza ndani ya petition yake ule ushindi ambao tuko nao katika ile petition ambao wameweza kupeleka ile siku ya jana.
Kando na hilo pia kuna uchaguzi wa ugavana katika kaunti hii ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Je, ni swala ambalo mtakwenda kulijadili kama viongozi?
Bila shaka kabisa katika kuleta asante yake Mheshimiwa Raila, hilo ni jambo moja ambalo liko katika ajenda ya yeye kulizungumzia, kwa sababu tunaelewa kuwa ino inayokuja itakuwa ni kama by election, it wasn't, si kama vile general election. So tunataka kuleta mashabiki wetu waweze kutoka, kwa sababu tunajua bado tunahitaji Mombasa na Kakamega, bado tunazihitaji chini ya Azimio, na tutaweza kushawishi watu wetu waweze kujitokeza, watoke kwa wingi, wapige kura, ushindi kwa Azimio na ushindi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Mmejiandaa?
Tumejiandaa vilivyo, maana hata tuna imani kuwa ingekuwa imepigwa wakati ule, bado Mheshimiwa Abdulswamad Sharrif Nassir, bado chama chetu cha Azimio kingekuwa kimeinuka kidedea. So tuko salama.
Asante sana. Wacha niseme na mmoja wa wafuasi, labda tueleze wewe ujio wako hapa, unataraji labda Raila Amolo Odinga ataweza kuzungumzia nini?
Oh, asante sana kwa kuweza kuniweka katika live ili niweze kuzungumzia na matarajio yangu ya kwamba ninajua ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaenda kuizungumzia kuhusu wale watu ambao waliweza kukuwa elected katika chama cha Azimio na waweze kuwaleta pamoja ili waweze kukutana, na cha muhimu sana ni ya kwamba tunajua ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kupeleka maombi lake katika Supreme Court, na tuko na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atakapoona ni vyema ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze hiyo Supreme Court waweze kuamua kulingana na vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipeleka wazo lake katika koti.
Wewe kama mkazi na mpiga kura, labda umejiandaa vipi katika siku ya Jumatatu kuweza kushiriki kipute cha ugavana?
Asante sana. Kwa ugavana wa Mombasa, mimi nataka niseme ya kwamba hata wailete na vile vile ilikuwa tume la IEBC walikuwa wanaisongeza ya kwamba leo wanaisongeza kesho, na hata wailete siku ambao wamefikiria, na kwa saa hii wamesema ya kwamba siku ya Monday ndio tunaenda kupiga kura. Mimi niko na uhakika ya kwamba Abdulswamad Sharrif ndiye anaenda kubuka mshindi wa gavana katika eneo hili la Mombasa, na tuko tayari na naarifu watu wetu ya kwamba tujitokeze kwa wingi tuweze kushow solidarity ya kwamba kumbe ushindi ilikuwa ni wetu.
Asante. Tukimalizia, songa hapa karibu, alafu niambie wewe ni majina yako na Raila Amolo Odinga atapofika hapa unatazamia aweze kugusia nini katika ziara yake ya kwanza baada ya uchaguzi?
Asante. Kwa majina naitwa Kibwana Swale Baya.
MC elect Miritini Ward. Tumefurahi kujia kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ni kiongozi wetu wa chama, na pia amekuja wakati mzuri kwa sababu bado tuna election ya governor na sisi tunasimama nyuma ya Abdulswamad Sharrif Nassir, na kama kiongozi wetu amekuja kutuhimiza tuwe kitu kimoja ili kuweza kumpitisha Abdulswamad Sharrif Nassir, na pia vile vile kuweza kutueleza jinsi inavyopelekwa ile kesi yetu ambayo iko katika mahakama ya juu. Kwa hivyo kwetu kujua kwa kiongozi wetu ni vizuri sana, kwa sababu kama chama, kama wafuasi wa ODM ndivyo ilivyo. Kiongozi anakuja kutia watu motisha ili kufanya kazi ya ugavana ili aweze kupita pia Abdulswamad aweze kuchukua uongozi.
Mwisho kabisa, mko tayari kwa uchaguzi wa Jumatatu? Mmejiandaa kivipi?
Tuko tayari kwa sababu ilikuwa tumejiandaa na uchaguzi mkuu uliopita, na mashinari ziko imara, vikosi viko imara, kura ziko chonjo. Ni siku tu ndio ilikuwa tunasubiria. Kwa hivyo tarehe 29 bila shauku, bila shaka Mombasa itasalia kwa ngome ya ODM na gavana ni Abdulswamad Sharrif Nassir.
Asante sana. Naam, hao ni baadhi ya viongozi pamoja na wakazi ambao wapo hapa kwa kimsubiri Raila Amolo Odinga kuweza kufika katika sehemu hii kisiwa cha Mombasa na hususan katika maeneo haya ya Nyali ili kuweza kusikiza ni yepi atakuwa nayo kuhusiana na ziara yake hii leo, ikizingatiwa kwamba Jumatatu kaunti ya Mombasa wapiga kura zaidi ya 641,000 watakuwa ni wenye kushiriki kipute cha ugavana baada ya hitilafu iliyotokea siku ya uchaguzi na pia tarehe iliyotangazwa ya tarehe 23 pia kuhairishwa. Kwa hivyo kuna mengi ambayo chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio watakuwa wananena, na hivyo basi tutakuwa tukiwajuza mengi ambayo yatakuwa yakijiri katika kaunti ya Mombasa, hususan wakati Raila Amolo Odinga atakuwa anafika katika kisiwa cha Mombasa na kuweza kuwahutubia baadhi ya wafuasi wake.
Naam, shukrani Mtalaki hapo kutoka Mombasa. Tuelekee Kisii sasa ambapo